Hii ni Mtoro TV.
Kwa kweli mimi bado niko pale pale, tunawapongeza nyie akina mama pamoja na akina baba wanaohudhuria katika viwanja hivi vya dua. Nawapongeza sana. Kwa kweli mungeweza tu kwenda kwa waganga wa kienyeji, mkenda mkaongopewa huko, na kwenda mtu anakwambia naona hapa. Ilibidi baada ya siku 3 watu wakusahau. Lakini maadamu umefika hapa, nusura ishapatikana, wewe hauna matatizo tena. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani habari za huyo za siku 3 zijazo yeye ameshazijua na ataziblock, yani atazuia asife. Kuna mtu anaweza kuzuia kifo? Hasha wakalla, balillah, bali Allah peke yake anaweza kuzuia kifo. Kwa hivyo huu ni utamaduni wa Kiislamu. Huu ni utamaduni wa Kiislamu. Utamaduni kama huu unapatikana hata katika mji mtukufu wa Makka. Wale mahujaji wanapokwenda Makka wanakaa pale Mina, wanaomba dua mbalimbali. Huu ni utamaduni kabisa wa Kiislamu. Hakuna mushkili wowote. Na Mwenyezi Mungu atutakabalie kila lile ambalo limeombwa, Mwenyezi Mungu alikubali inshallah. Usia wangu kwa leo ni mfupi sana. Napenda kuwahusia akina mama kwa sababu nimewaona wao kama wengi kidogo. Na kuhusieni hivi, mjitahidi sana kulinda ndimi zenu. Ndimi zenu mzilinde. Yaani mtu alinde ulimi wake. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kuomba dua mbaya, mbingu ziko wazi, ikachukuliwa, ikajibiwa. Hata mtoto wako usimwombee laana, kama vile wanavyosema baadhi ya kina mama, watoto hawa wamelaaniwa hawa. Basi wanaweza kulaaniwa kweli. Ilitokea mwanamke mmoja, maneno haya anayazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke mmoja ananyonyesha mtoto wake, akapita kijana mtanashati, kavaa vizuri, kapanda farasi nzuri, farasi kapambwa, yani kama vile mtu leo apande Vogue au Hummer, kavaa 3-piece suit alafu kapanda Vogue. Sasa kwa wakati huo farasi ndo Vogue, anatembea kwa madaha kabisa na farasi wake aliopambwa, na yeye mwenyewe kavaa vizuri. Basi kamwangalia yule mama anainyonyesha mtoto wake, mtoto ana miezi 3 baada ya kuzaliwa, akatamka, Allahumma ij'al ibni mithlahu, e Mwenyezi Mungu mjalie mwanangu akishakuwa awe kama yule kijana namna alivyopendeza. Mtoto akaachaziwa, wa nadhara ilaihi, akamwangalia yule kijana, thumma qala biidhnillah, kisha akatamka maneno kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Akasemaje? Allahumma la taj'alni mithlahu, ewe Mwenyezi Mungu usinijalie nikishakuwa nikawa kama yule kijana. Mama yake anamwombea dua awe kama yule, yeye anakataa. Mtoto mchanga ana miezi 3 tangu kuzaliwa, mama yake anamwombea kwa Mwenyezi Mungu afanane na kijana alopendeza, yeye anasema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, la taj'alni mithlahu, usinijalie nikawa kama yule. Mama kwanza kastuka, mtoto hajafikia kusema, ametamka maneno, halafu kakataa dua ya mama yake. Basi umepita muda mfupi, kapita famarratil ajuza, akapita mwanamke mtu mzima, Tuhtha alaiha biturabi, anamwagiwa mchanga, wa turma bil ahjar, na anarushiwa mawe, anapigwa mawe, anamwagiwa mchanga. Watu wanasema zanaiti, sarakti, umezini, umeiba. Yule mama anasema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ma zanaitu wa ma saraktu mundhu wulidtu. Anatosha Mwenyezi Mungu kuwa mlinzi wangu na shahidi wangu, tangu nimezaliwa sijazini hata siku moja, wala sijaiba hata siku moja. Yule mama anasema hivyo, lakini watu hawasikii. Wanampiga mawe, madamu yanamtoka, na wanammwagia mchanga na kumzomea. Yule mama akamwangalia mwanawe, akanyanyua mikono, Allahumma la taj'al ibni mithlaha, ewe Mwenyezi Mungu, mwanangu akishakuwa usimfanye akawa kama yule mwanamke anayeteswa pale. Fataraka thadi, mtoto akaacha ziwa. Wanadhara ilaiha, akamwangalia yule mama anayeteswa. Thumma qala biidhnillah, kisha akasema kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kasemaje? Allahumma, wa huwa yatabassam, hali ya kuwa anatabasamu yule mtoto. Anasemaje? Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, ij'alni mithlaha, nijalie niwe kama yule mama anayeteswa. Yule mwanamke kastaajabu, akaanza kutoa maneno sasa, maana ishakuwa wazungu wanasema too much, sasa ishakuwa too much. Akaanza kumwambia, we mtoto umekuwa kama mtoto wa kuombwa. Kwanza we nani aliokusemesha maneno? Umri wako hujafika kusema, ushaanza kusema, alafu mimi nakuombea kheri, wewe unakataa. Shari ndo unaitaka wewe. We mtoto vipi wewe? Sikiliza, yule mtoto anamjibu mama yake, anamwambia, mama wewe huelewi chochote. Kwanza mimi alonisemesha ni Mwenyezi Mungu, hilo la kwanza. Alafu la pili, yule uliomwona wewe mwema, hakuna dhambi hata moja ambayo hajafanya. Ndio maana nikakataa, Mwenyezi Mungu asinijalie nikawa kama yeye. Na yule mama anayesingiziwa, yule anayeteswa anasingiziwa tu, hajafanya lolote katika yale. Kwa hiyo bora kuteseka duniani kuliko akhera. Yule mama akazimia hapo hapo. Maajabu makubwa hayo. Kazimia. Alipozindukana basi akawa keshaielewa haki ilivyo. Kwa hiyo tuangalie sana ulimi. Sio kila unalolifikiri kichwani wewe unalitamka tu. Tuchunge sana ulimi. Siku ya Kiyama watu wengi watapata hasara kutokana na ndimi zao. Tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Mnaweza kuona kitu kidogo sana, umetamka wewe neno dogo sana, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa. Itakuwa sawa sawa na yule mkubwa wa wanafiki. Mkubwa wa wanafiki unamjua? Anaitwa Abdillahi ibni Ubay ibni Salul. Huyu ndo mkubwa wa wanafiki. Alimsingizia mama Aisha amezini, tena akawa anaongea kwa kunong'ona nong'ona mitaani. Habari zikaenea katika mji mzima wa Madina, mpaka Mtume zikamfikia, zikamtia uchungu. Akamchukua mkewe akampeleka kwa baba yake, akaenda akakaa huko mwezi mzima, Bibi Aisha radhiallahu anha, mpaka Abu Bakri Siddiq anahuzunika, anamwita binti yake, anamwambia, ya Aisha, in kunti fa'alti hadha fastaghfirillah, ewe Aisha mwanangu, kama kweli umeteleza umelifanya hili jambo, mtake msamaha Mwenyezi Mungu. Sikiliza majibu ya mama Aisha radhiallahu anha, anasema wa hal anta fa'alta hadha ya abatahu, ewe baba yangu mpendwa, kwani wewe ushawahi kuteleza kama hivyo? Kwa hasira huku analia. Mzee Abu Bakri Siddiq anasema maadha Allah, Mwenyezi Mungu atulinde na balaa kama hilo, sijateleza mwanangu, na kuuliza tu. Akamuuliza, wa kaifa tardha liya mithla hadha ya abata, kwa nini unaona kama kitu simple? Kwa nini unaridhia kwamba mimi eti nimeteleza? Subhanallah. Abu Bakri Siddiq na yeye akawa analia.
Baadaye Mwenyezi Mungu akaja kumtakasa Bibi Aisha, akawajulisha watu kuwa yeye hakufanya chochote cha uchafu. Lakini mshenzi huyu Abdallah ibn Ubay ibn Salul ndo alotangaza Madina nzima kwamba mke wa Mtume amezini. Moto wa Jahannam unamsubiri Sheikh. Lakini angalieni Mtume alivyokuwa na tabia nzuri. Huyu mzee, huyu mshenzi huyu Abdallah bin Ubay bin Salul alizaa mtoto mcha Mungu anaitwa Abdallah hivyo hivyo. Alikuwa rafiki yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdallah bin Abdallah bin Ubay bin Salul alipokuwa anaumwa yuko katika sakratul maut, Bwana Abdallah bin Abdallah akamwendea rafiki yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna Abdallah fi firashi almaut, baba yangu mzee Abdallah yuko katika kitanda cha kifo, karibu atatolewa roho. Mtume anamuuliza, famadha turidu ya Abdallah, unataka nini ewe Abdallah? Anasema, uridu qamisaka hatta ukafinahu fihi asa Allahu an yukhaffifa anhu, mimi nataka hiyo kanzu yako Mtume unipe nikamvalishe yule mzee, huenda Mungu akampunguzia maumivu ya kutolewa roho. Baba yake mzazi anamuonea huruma. Waswahili wanasema damu nzito kuliko maji. Basi Mtume alivua kanzu yake akampa Abdallah ende akamvishe baba yake mzee Abdallah. Huyo mnafiki anaitwa Abdallah na kazaa mtoto akamwita Abdallah hivyo hivyo, Abdallah bin Abdallah bin Ubayya bin Salul. Akenda akamvisha kanzu ya Mtume. Siku ile ile akatolewa roho Bwana Abdallah bin Ubayya bin Salul. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akenda mazikoni kwa Abdallah, lakini ilikuja aya ikamkataza asiende tena kumswalia mtu kama yule. Na yakaja majina 17 ya wanafiki, akifa mmoja wapo katika hao, Mtume akiwepo asiende kuwazika, wala Mtume akifa maswahaba wasiende kuwazika hao watu 17. Ninachokusudia kusema, tulinde sana ulimi. Ulimi ni balaa, na shaitani yeye anatufatafata sana katika maneno. Unaweza kusema neno wewe ukaona kama neno dogo sana, lakini kumbe limemkasirisha Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunatakiwa sisi katika 24 hours tuwe tunamtaja sana Mwenyezi Mungu kwa moyo na kwa ulimi. Inaweza kupatikana nusura kwa namna hii, dhikri kwa wingi, aidha kwa ulimi au kwa moyo, tutapata salama na nusura, kama nusura aliyoipata Nabiyullahi Yunus ibn Matta ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Nisije nikatawilisha muda, insha Allahu taala kesho.
Hii ni Mtoro TV.